Yanga amechukua tena ngao yake. Ile ngao mlioiba ile ndo anasema ndo hii sasa.
Yaani mpaka kuna muda unawaza Yanga anatutageti wapi? Yaani unafikiria kichwani. Kwa sababu mimi nilivyoangalia timu kipindi inacheza kipindi cha kwanza, ile spirit ya timu jinsi inavyocheza nikasema leo chuma nne.
Eh?
Ile spirit ya kwanza jinsi timu inavyocheza nikasema leo chuma nne.
Dakika 20 hizo.
Zile dakika 20 mpaka dakika 25 kwenda dakika 30 timu inacheza kwa spirit kubwa. Lakini kuna muda naona sasa da tunakwama wapi? Lakini mimi naongea ukweli saa Dede. Mpira sasa hivi hauhitaji siasa, watu wanahitaji uwekezaji ndani ya timu. Umeelewa vizuri? Tunaona tajiri wetu Mohamed Dewji Mo kasema juzi kwamba pesa ipo benki, si ndio? Sasa hivi tunataka pesa itoke benki ije kwenye timu isajili wachezaji. Unaelewa vizuri Dede? Itoke kwenye benki itolewe ije isajili wachezaji. Dumbia sio mchezaji. Mimi ni mtu pekee ambaye namtetea Dumbia muda wote sana, sio kidogo, nilikopo namtetea sana.
Ulikuwa unamtetea. Kwa nini sio mchezaji?
Sasa mimi naangalia performance yake uwanjani, quality yake, naona kabisa ni mchezaji ambaye atakuja kutukosti. Viongozi wa Simba lazima waingie sokoni wakatafute striker namba 9 hapa hapa kama dirisha. Yaani hapa tunapotoka leo atafutwe namba 9 akasajiliwe aje atambulishwe ndani ya Simba Sports Club.
Atakuwepo sasa hivi sasa.
Nakwambia scout ikafanye kazi leo usiku, ikatafute namba 9 aje aiokoe Simba Sports Club. Nisikilize Dede, kuna muda tuache kuongea siasa. Mimi hapa ndo mtu pekee namtetea Dumbia, nipo nyuma yake muda wote. Leo nimebwaga manyanga, nimenawa mikono hivi hivi, hakuna namba 9 wa vile. Mohamed Dewji aitoe hela benki ailete kwenye timu isajili wachezaji. Umeelewa vizuri? Kwa sababu ukiangalia nyuma kuna matukio mawili yametokea nyuma. Kuna tukio la mwenyekiti wa bodi na mwenyekiti wanachama, kuna kitu kilitokea kimetoa kwenye lele mashabiki. Juzi tumekuja kuona Selemani Mwalimu kaja kudokolewa kwenye mazoezi tena, tumemsafirisha na ndege yetu katua, tumempeleka kwenye ndege yetu private, kaja hapa wamemchukua kwenye mazoezi. Mashabiki tena wameleta nini? Wameleta hamaki. Leo tulitegemea tushinde game ili mashabiki turudishe kwenye nini? Kwenye mfumo. Kwa hiyo viongozi wa Simba wakae wakijua kwamba sasa hivi kunahitajika action ifanyike. Kweli Mohamed Dewji kaifanyia mambo mazuri Simba. Kweli Mohamed Dewji kaitoa Simba chini, kaifuta matongotongo. Tunajua umuhimu wake, tunajua thamani yake ndani ya Simba, lakini sasa hivi Mohamed Dewji akae akijua mpira umebadilika, unahitaji maneno, unahitaji uwekezaji.
Ile mwakani tena imeanza kufanya kazi.
Narudia, tunahitaji wachezaji wasajiliwe. Kama kweli Faisal kasajiliwa, atambulishwe. Atambulishwe mapema kutafuta balance ya timu. Mimi naamini kwa kufungwa huku leo, kesho asubuhi tukimtambulisha Faisal tunakuwa na balance. Watashangilia ushindi, sisi tunamshangilia Faisal. Kama kweli Faisal katambulishwa, ili kutafuta balance ya timu, ili kutafuta kufuta lawama, ili timu ikae stable, lazima Faisal atambulishwe kwa gharama yoyote ndani ya Simba Sports Club.
Ile kauli ya Young Africans mwakani tena inaanza kutimia.
Mimi siwezi kusema mwakani tena kwa sababu hii mechi mimi binafsi naojua mpira, mimi nimechukulia kama kuja kuna ile kauli inayosema iache mvua inyeshe uone kunapovuja. Kwa hiyo mvua imenyesha, tushaona kunapovuja. Na ndio maana nashauri viongozi wa si unaona namba 9 sasa Dumbia anasimama tu mbele rafiki yangu.
Wapi na wapi panavuja?
Dumbia si mwana kipindi anasimama. Mimi nimemtoa jina la Osman, haitwa Osman tena.
Anaitwa
Dumbia jina lake hilo Dumbia.
Ibrahim Dumbia.
Hamna kitu, kasimama tu mbele. Tumeshamtetea, nisikilize. Tumemtetea, tumechoka, tukizidi kumtetea tunazidi kuiharibu timu yetu. Viongozi wa Simba, Dumbia sio namba 9, ingieni sokoni leo kamleteni namba 9 je isaidie Simba Sports. Simba ina mawinga wazuri, Simba ina viungo wazuri, Simba ina mabeki wazuri, namba 9 hatuna. Na kocha aingie kwenye uwanja wa mazoezi awaambie ukweli wachezaji wacheze kwa quality kubwa, performance kubwa, waache kucheza kwa kurelax, wajitume uwanjani, spirit.
Wajitume.
Wewe umeona Yokwasi anacheza Yanga kama timu ya baba yake, anaenda anataka mpiga hadi mtu ngumi kule. Ndio kujituma tunapotaka sisi. Sio unacheza unachezea Simba una relax kama upo na Mungu. Mimi na udege hizi kauli.
Wachezaji kwani wa Simba walirelax?
Si unaona timu kwa inacheza, timu inakuwa ina relax, unaona kabisa wachezaji wanacheza kwa kiwango cha kawaida. Mimi nawaomba viongozi wa Simba tuingie sokoni walete mchezaji, wawe wakali juu ya wachezaji wanapocheza mechi wacheze kwa spirit kubwa. Basi
Kangwanda yule Albert Kangwanda.
mimi nikiangalia Yanga, mimi nakwambia Dede, Yanga ikutana na timu inayocheza mpira, Yanga inakatika. Kama uliangalia mechi kipindi inaanza, nisikilize, kipindi mechi inaanza, Simba kipindi anacheza mpira dakika 30 za kwanza Yanga ilikatika.
Timu inacheza mpira kama nani?
Baada ya Simba yenyewe kudelay, Yanga ndo kaanza kuonekana na kurudisha tena nyuma mechi ya Yanga na wale wa Kongo wale, mechi ya nini? Wale wa Kongo, mechi ya umeona, kama uliangalia ile mechi vizuri, Wakongo wale Kongo walikuwa wanakimbiza mpira, wana spirit kubwa.
Bigodi Kongo.
Yanga inakatika. Tafsiri yake ni nini? Yanga ina kikosi cha kawaida.
Hata kiufundi wao sawa hawajakaa, hawajacheza mechi ngumu nyingi.
Sisi tumetaka wenyewe leo kufungwa. Nimekwambiaje Dede? Sisi ndio tumewaruhusu Yanga wacheze mpira sisi wenyewe. Kipindi mechi ilivyoanza, umeona kabisa timu jinsi ilikuwa inacheza, Yanga ilikatika, na dakika za mwisho, dakika 85 na kuendelea, Simba ilivyoamka tena Yanga ilikatika. Umeelewa vizuri? Sisi wenyewe ndio tumetaka Yanga tufunge, sisi wenyewe. Mimi nakwambia ukweli. Sisi ndio tumetaka Yanga tufunge, wala sio mpira, mpira hujaamua. Tumedelay wenyewe, makosa yetu wenyewe, hakuna kumlaumu. Viongozi wa Simba fanya action, wamete namba 9. Kocha akawasema wachezaji wacheze kwa spirit, bado ndo tunaanza.
Umemwona Shalulile?
Mvua imenyesha, tumeona kuna povuja.
Umemwona Shalulile?
Wa kawaida mimi nakwambia Shalulile yetu watamuimba kwa sababu ndo ametufunga, lakini bila kutufunga Shalulile wa kawaida.
Kangwanda ndo.
Shalulile mimi nimemwona kagusa mipira mitatu tu, mechi inaanza mpaka inaisha mipira hiyo mitatu. Bora hata yule kinyozi, mara 100 kinyozi.
Kinyozi ndo nani?
Sio mwenye ndevu za hivi. Mara 100 yule kinyozi, mara 100 mimi ukinigapana na Shalulile namchukua yule.
Ture.
Shalulile kagusa mipira mitatu tu, mipira hiyo mitatu uwanjani. Lakini watapata kiburi kwa sababu wametufunga. Lakini bila kutufunga, na taarifa zao sisi tunazo. Okello anaondoka, tunajua. Wamesingizia Okello amemnunua, kumbe waongo, wameenda kumuomba. Mwenye mchezaji wao amemuuza. Anaondoka anakupa exclusive kama hujui.
Si wamepata ofa bwana.
Mimi mwandamizi ofa wapi? Wameenda kumuomba.
Wao wamenunua Vipers, wao wamepata ofa.
Nisikize Dede, nisikize mimi. Okello hajanunuliwa, Okello alimuomba. Wameenda kumuomba kama chumvi.
Sawa. Sawa, tukubali jambo lako.
Bo, wamemuomba.
Okello amemuomba. Unajua nani anakuja?
Sijui anakuja nani anaondoka.
Stefano Aziz Ki.
Aziz Ki wa kawaida.
Na alikuwa anakuangalia pale.
Wa kawaida Aziz Ki, wa kawaida.
Mandala, kitendo cha Selemani Mwalimu kuchukua kombe alikuumiza?
Selemani Mwalimu yeye kuchukua kombe. Kwanza Selemani Mwalimu kitu msiokijua.
Kavaa medali.
Sikiliza. Selemani Mwalimu sisi Yanga hajaja kumuiba Selemani Mwalimu. Selemani Mwalimu amemfukuza Simba. Umeelewa? Selemani Mwalimu amemfukuza Simba. Baada ya kumfukuza ndio Yanga kaja kumchukua. Na sisi hatuwezi, kwanza sisi hatuwezi kumia Selemani Mwalimu kwenda Yanga.
Akuchukua ubingwa tunasema.
Kuchukua medali.
Yeye kacheza, kwani kacheza?
Lakini ndio kachukua
Hajachukua, angecheza ndio kachukua, hajachukua. Hakuna, hajachukua.
Timu yake.
Selemani Mwalimu hajachukua.
Ana medali, ana medali.
Yaani nisikize Dede.
Ana ngao, ana ngao.
Selemani Mwalimu hajachukua kombe. Selemani Mwalimu hata ile goli sio tulicheza na Yanga hapa, hajafunga goli, ilikuwa offside, sio goli. Lile goli yenyewe
Wewe ulisema goli halali.
sio mimi AI, lile sio goli.
Sio
Hawezi kufunga magoli, sio goli AI.
medali yake nitakupa wewe.
Hamna kitu.
Mandala.